Karibu sana kwenye Sponsor Podcast. Moja kati ya story ambazo zimetrendi hivi karibuni na maanisha jana pamoja na leo, inaendelea kuzungumzwa sana habari ya Yammi TZ ambaye aliwahi kuwa moja kati ya wasanii ambao wanaunda record label ya The African Princess ya Nandy, The African Princess, na baadaye kujitoa na maneno kuwa mengi na vitu vingine kama hivyo. Baadaye akaja na ujio wake mpya wa ngoma, lakini nafikiri ngoma haikwenda sana na vitu vingine kama hivyo, na ilisemekana kwamba amepata bosi mpya. So recently ameachia EP yake inaitwa After All, lakini kitu ambacho kimesikitisha, amini kime washangaza watu wengi ni yeye kuonekana amechanganya hawa madogo DogoPaten pamoja na Dogo Sergeant, na kuna wimbo unaitwa Sijafunzwa, ni ngoma ambayo ina mahazi fulani hivi, lakini cha kushangaza zaidi kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii inasikika sauti ya Dogo Sergeant, lakini kwenye wimbo halisi inasikika sauti ya DogoPaten. Kwa hiyo unaweza ukaona nani kwenye wimbo ambao ni kionjo kunasikika sauti ya DogoPaten, lakini kwenye wimbo official unakuwa ni sauti ya Dogo Sergeant. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimechanganya watu wengi, lakini clear ameweka yeye, anasema kwamba mwanzoni aliweza kufanya kazi na DogoPaten, lakini baadaye DogoPaten na timu yake wakaamua kwamba hiyo kazi isitoke kwa sababu ameamini kwamba yeye ameimba vibaya na vitu vingine kama hivyo. So walizuia hizo verse ambazo DogoPaten aliingiza kwenye wimbo huo wa Sijafunzwa. Baadaye akaona isiwe kesi, akamvuta Dogo Sergeant ndani, akaweza kuweka verse yake, na ngoma ndo hiyo imetoka, inaitwa Sijafunzwa, iko kwenye platforms zote. So EP After All inaendelea kufanya vizuri na imepokelewa pia kwa mapokezi makubwa licha ya drama ambazo tuko nazo za kina Diamond na vitu vingine kama hivyo. So una maoni gani kwenye EP ya After All, lakini pia una maoni gani kwenye uwezo wa Dogo Sergeant kwenye ngoma hii ya Sijafunzwa? Naitwa Sponsor, hii ni Sponsor.